Toka London, hii ni Swahili Voice Exclusive.
Tumekuwa tukiona katika mitandao ya kijamii na katika vyombo mbalimbali vya habari vya ndani na vya nje sasa hivi ukieleza tathmini yako kuhusu zoezi zima la uandikishaji wa wapiga kura, hasa tukianza na wilaya au mkoa wa Micheweni, kama unavyosema mkoa wa Micheweni au kwa vyovyote vile wilaya ya Micheweni, na sasa ni wilaya ya Wete. Ni ipi tathmini yako juu ya zoezi hili hadi kufikia sasa?
Asante sana kwa kupata fursa hii kuzungumza nanyi. Ni kwamba daftari la wapiga kura lilianza rasmi katika kisiwa cha Pemba kwa awamu hii ya pili tarehe 1 mwezi wa pili mpaka tarehe 3 mwezi wa pili katika mkoa mpaka tarehe 3 mwezi wa pili katika mkoa wa Micheweni, na lilianza juzi tena mkoa wa Wete, yani wilaya ya Wete, kuanzia tarehe 4 mpaka leo tarehe 6 tunakamilisha katika wilaya hizi mbili katika mkoa wa Kaskazini Pemba. Kwa ujumla katika zoezi hili, kabla ya zoezi tulitaka tuonane na tume ya uchaguzi. Chama chetu kilitaka kuonana na tume ya uchaguzi ili kuzungumzia mapungufu yaliyojitokeza katika uandikishaji wa awamu ya kwanza. Ni bahati mbaya sana, na kulikuwa kuna mambo kadhaa wa kadhaa ambayo tulitaka basi tukae na tume ya uchaguzi ili wayafanyie marekebisho, lakini tume ya uchaguzi hawakutaka kuonana nasi. Na ndio haya ambayo yale ambayo tulikusudia kuambia na ambayo ilikuwa ni wasiwasi wetu, bahati mbaya amejitokeza tena katika usajili huu wa awamu ya pili. Kwa hivyo kiujumla ni kwamba ile dosari tulizoziona na kushuhudia katika uandikishaji wa awamu ya kwanza bado zinaendelea kuwepo katika uandikishaji huu wa awamu ya pili, kitu ambacho kinaashiria kwamba uchaguzi unaokuja, maanake huu ni uandikishaji wa awamu ya mwisho, kama iwapo kwamba tume haitaongeza tena muda, kwa sababu tumetoa mwito kwa tume ya uchaguzi ifikirie kuongeza tena muda kwa angalau siku moja moja kwa wilaya zote, ili kuhakikisha kwamba wale wote watakaokosa katika awamu hii ya pili waingizwe katika daftari ili wapate haki yao ya kupiga kura mwezi Oktoba mwaka huu 2025. Kwa hiyo tathmini yetu ni kwamba yale yale makosa yaliyojitokeza katika uandikishaji wa awamu ya kwanza ndio yale yale yanaendelea kujitokeza katika awamu hii ya pili.
Kwa faida ya mtazamaji wetu popote pale anapotuangalia duniani, ni mambo gani hayo ambayo yamepelekea watu wengi kutokuandikishwa katika daftari la wapiga kura kisiwani Pemba?
Jambo la kwanza linalopelekea kwamba watu wengi waandikishwe, kwa sababu kwamba watu wengi wametimiza sifa kwa mujibu wa masharti ya katiba ya Zanzibar, kwamba mtu Mzanzibari ametimiza miaka 18, pili kwanza ni mtu Mzanzibari, la pili ametimiza miaka 18, lakini jambo la tatu lilomo kwenye sheria kwamba lazima litimie kwamba athibitishe umri wake. Sasa mambo hayo matatu ambayo ndio sharti la katiba na sharti ya sheria nyingine zilizowekwa, na mambo hayo matatu kwa kweli ndio yaliyowekwa, lakini bahati mbaya kwamba watu wengi wenye sifa hizo bado wanawekwa mbali, wanawekwa nje na mfumo huo wa uandikishaji, kwa sababu kuna watu kadhaa sasa hivi ili uandikishwe ni lazima uwe na kitambulisho cha Mzanzibari mkazi ZNID, na tunashuhudia kwamba kuna Wazanzibari wengi sasa hivi wameshasajiliwa kupata ZNID, lakini hadi leo au kule Micheweni daftari linamaliza ZNID zao hawajapata, na wana risiti tu, hawajapata fursa ya kupata ZNID ndio wakaingia katika daftari. Lakini jambo jingine la pili, na hapa Wete jambo hilo linaendelea. Kwa hiyo jambo kubwa ambalo linaonekana ni watu wenye sifa ya kuandikishwa kuwemo kwenye daftari, lakini hawapati sifa, hawapati haki hiyo kwa sababu hiyo kwamba hawana vitambulisho vya Zanzibari mkazi. Lakini la pili linalojitokeza ni kwamba watu tayari wana ZNID mkononi, lakini bahati mbaya sana watu wakienda kwenye vituo wanaambiwa vitambulisho havisomi, madole gumba hayasomi. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo kwa sababu hata sasa hivi namaliza na tunazungumza leo ni siku ya tatu, kuna watu kadhaa wamekwenda vituoni na mpaka muda huu wanaambiwa madole hayasomi, vitambulisho havisomi. Sasa hayo ni mambo ambayo kwa kweli yanasikitisha sana, vitendo vinavyoonyeshwa vinavyofanywa na tume ya uchaguzi, vitendo ambavyo vinaashiria kwamba tume ya uchaguzi ama inafanywa kwa makusudi au ni kwamba bado hawaja tayari katika kuliendesha, katika kuwasajili wapiga kura na kufanya uchaguzi wetu wenu.
Tuna taarifa kwamba katika tume ya uchaguzi ambayo ipo sasa, nyinyi mna mchango mkubwa wa muundo wake uliopo sasa, kwa kumaanisha kwamba kuna watu wenu katika tume ya uchaguzi. Ni kitu gani hasa kinakwamisha nyinyi kupata nafasi ya kuzungumza nao hawa, licha ya kwamba tume hii nyinyi ni sehemu ya tume hii mkiwa kama chama?
Wale walikuwa kabla walikuwa ni watu wetu wa ACT Wazalendo, lakini siku tu waliotangazwa kwamba ni makamishna wa tume ya uchaguzi, maana yake yale mahusiano ya moja kwa moja na wao tumekata kwa sababu tunataka tume hii ifanye kazi kwa uhuru wake kwa mujibu wa sheria zilizopo. Sasa kwa ufupi ni kwamba sisi kama chama hatuna mawasiliano nayo moja kwa moja. Tunategemea wale sasa wao ni sehemu ya tume ya uchaguzi, wanachotakiwa waungane na makamishna wenzao ili wasimamie sheria pamoja na taratibu za tume ya uchaguzi. Kwa hiyo sisi hatuoni kwamba wale ni sehemu ya chama chetu kwa maana ya utekelezaji wa shughuli zao. Wale tunasema wote kwa pamoja, collectively pamoja ni wajumbe wa tume ya uchaguzi na wanapaswa kabisa wasimamie sheria, wasimamie haki pamoja na taratibu nyingine za uchaguzi. Hatutaki tuwa wao wala tuwalaumu wao kwa sababu walitokana na chama wale, kwa sababu tukifanya hivyo maana yake na CCM nao watawapa maelekezo watu wao na vyama vingine watawapa maelekezo watu. Tukifanya hivyo maana yake kutakuwa hakuna tume ya uchaguzi, na sisi tunataka tuwape uhuru ili wafanye kazi zao kwa mujibu wa taratibu, kwa mujibu wa sheria na taratibu zinazoongoza zoezi.
Mbali na taarifa ya watu wengi kwamba hawakuandikishwa katika eneo hili, tunazo taarifa kwamba kumekuwa na watu wengi wengine ambao si wa maeneo fulani wamekuwa wakiandikishwa. Je, taarifa hizi mmezitoa na vipi unaweza kuzithibitisha?
Ni kweli taarifa hizi, na moja kati ya dosari zinazoendelea sasa hivi ni watu walio na sifa ya kuandikishwa, wenye sifa ya kuandikishwa hawaandikishwi, baadhi yao. Lakini chengine cha ajabu ni kwamba waliokuwa hawana sifa, kwa maana waliokuwa hawana sifa hasa kupitia vyombo vya ulinzi na usalama, kwa sababu sheria ile imetoa mwanya kwamba watumishi wote wanaotumika hasa watu wanaopata uhamisho, wanaokuja katika sehemu zao za kazi bila kuzingatia sheria ile ya ukaazi ya miezi 36 wao waandikishwe. Kwa hiyo huo ni mwanya ambao unatumika na CCM kuwachukua vijana wao na kuwapitisha kwenye vikosi hivi na kuwaandikisha. Wanaandikisha kwa sababu hiyo, wanaandikisha kwa njia kupitia njia hiyo. Kwa hiyo tumegundua, na jambo hilo lilikuwepo Micheweni, jambo hilo lipo Wete, kwamba watu wengi ambao hawana sifa, vijana wale wanaoingizwa katika makambi kule wanapita katika uchochoro huo wa kuandikishwa ilhali kwamba hawana sifa. Kwa hiyo hilo ni jambo lipo na tuna ushahidi nalo.
Ni upi msimamo wa chama juu ya hali hii ya mapema inayoonyesha mwelekeo wa uchaguzi mkuu utakavyokuwa mwaka huu 2025?
Msimamo wa chama tumeanza kuonesha wasiwasi wetu, kwa sababu ili uchaguzi uwe huru na haki, sifa ya kwanza ya uchaguzi kuwa huru na haki unaanzia kwenye usajili wa wapiga kura. Inapoonekana kwamba usajili wa wapiga kura hauendi vizuri, maana yake ni kwamba kuna kiashiria kwamba uchaguzi huenda usiwe huru na haki. Kiashiria cha pili ni kwamba tume inatakiwa na inaandaliwa bajeti na inatakiwa ndio lengo la tume kuhakikisha kwamba watu wote wenye sifa wanaandikishwa. Inapotokea sasa kwamba kuna watu tume imeacha watu kadhaa, kwa mfano usajili ule wa awamu ya kwanza tume takriban ilisajili 34% tu ya lililojiwekea. Hii kwa kweli haiashirii vizuri. Tume inatakiwa paswa ijitahidi ifanye kadiri inavyowezekana isajili watu wote wenye sifa. Inapotokea kinyume chake, sasa hiyo inaondosha ile credibility ya tume kwa kufanya uchaguzi ukawa huru na haki. Kwa hivyo sisi tunatoa wito kwa tume ya uchaguzi kwamba ifanye kadiri inavyowezekana, kwa sababu sifa ya tume ni kuandikisha watu. Inapotokea tume kutokuandikisha watu, hiyo inakuwa ni ila na inakuwa ni dosari kubwa ya uchaguzi. Kwa hiyo tunainasi tume ya uchaguzi, tunaiomba tume ya uchaguzi iandikishe, ijitahidi kuhakikisha kwamba wapiga kura wote wenye sifa wamepewa fursa, wanapatiwa fursa, licha ya muda huu kumaliza katika mikoa, lakini iwezekane basi iandae utaratibu. Na ilishatokea nyuma tume kuongeza muda muda kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu wote wenye sifa wamepata fursa hiyo katika kujiandikisha.
Kulikuwa na changamoto katika wilaya ya Wete, hasa katika kituo cha Miti Ulaya kuhusu ushiriki wa askari wa vikosi hasa wa magereza katika eneo hilo. Unaweza kutueleza kwa faida ya wasikilizaji nini hasa kilitokea na nini hasa vikosi hivi vilihusika nalo katika jambo hili, na ni ipi shaka yenu juu ya jambo hili?
Shaka yetu ni kwa sababu kama nilivyoeleza awali kwamba vikosi hivi vinatumika kama ni vichochoro vya kuingiza watu ambao hawastahili. Na kituo hichi cha Miti Ulaya ambacho kiko katika jimbo la Wete kimezungukwa takriban na makambi ya Wea, makambi ya Kemkem pamoja na kambi hasa ya kambi ya polisi. Kwa hiyo ni kweli kwa siku ya kwanza, siku ya pili na leo siku ya tatu, kituo hichi kiko chini ya udhibiti, wa vikosi, hasa kikosi cha magereza ndio kinachoonekana kuchukua kudhibiti eneo hili la kituo, ili kwa kweli kuondoa vitisho kwamba watu wadogo washindwe kwenda pale na kuwezekana kupitisha watu wao kuingiza katika daftari, kuingiza katika. Kwa hiyo ni kweli kwamba hilo jambo lipo katika kituo cha Miti Ulaya jimbo la Wete, na kikosi kikubwa kinachofanya kazi hiyo ni kikosi cha magereza.
Waswahili husema nyota njema huonekana alfajiri. Kwenu nyinyi una maana gani msemo huu ukilinganisha na matukio yote haya ambayo umekuwa ukieleza hadi sasa?
Nyota njema huonekana mapema, ni kweli, na sisi tu nyota njema imeonekana mapema kwamba utawala wa Chama cha Mapinduzi umepoteza mwelekeo. Utawala wa Chama cha Mapinduzi, nyota njema inaonekana kwamba hakikubaliki, na nyota njema inatuashiria kwamba ni anguko kubwa sana la Chama cha Mapinduzi kwa uchaguzi wa mwaka 2020, kwa sababu 25, kwa sababu kama ingalikuwa CCM yenyewe inajiamini, maana yake nadhani mambo yote hayasingaliyapenda na yote, lakini vitendo vyote wanavyovifanya hivi maana yake inaashiria kwamba CCM inakata pumzi. Kwa hivyo kwa upande wetu sisi ni nyota njema ambayo tunadhani ya 2025, kwa sababu licha ya yote wanayofanya, lakini hawana namna. Waswahili husema la kukunda halina ubani, na hili halina ubani kwa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu licha chochote kile watakachokifanya, ACT Wazalendo itakuwa inaongoza na ACT Wazalendo inakuwa ipo mbele. Hizi ni mbinu na ni mateke ya farasi anayekufa. Farasi akiacha kufa hawezi kulenga mateke, na sisi vitendo hivi tunavichukulia kama ni mateke ya farasi anayekata roho. Kwa upande wetu ACT Wazalendo, hii ni ishara njema na ni nyota njema tukijaliwa ya 2025.
Kama nimekuelewa vizuri, maana yake ni kwamba hata mkiingia uchaguzi katika hali ilivyo hivi sasa, kwamba watu wenu wengi hawakuandikishwa, bado mna imani kwamba mtashinda.
Na hili licha ya yote CCM anayofanya, hili ni la kuvunda, halina ubani. Kwa upande wa CCM hili limewafundia, hawana namna. Kwa upande wetu chama chetu, licha ya yote wanayoyafanya, basi chama chetu kiko mbele, na hata uchaguzi ukapigwa kesho tukijaliwa, tuna imani kubwa kwamba sisi ni washindi, kwa sababu Wazanzibari wanadai mabadiliko, na Wazanzibari kwa umoja wao sasa hivi wanahitaji mabadiliko na mabadiliko yako. Kwa hivyo licha ya yote wanayofanya, sisi ni haki yetu kama chama cha siasa tuweze kusimama na kupigania haki za kila mmoja, na ndio kazi ambayo tunaifanya kuhakikisha kwamba kila mmoja anapata haki yake. Haina maana kwamba kulalamika huku kwamba sisi tushashindwa, hapana. Tunasema na tunatoa lililopo kwa sababu sisi wajibu wetu ni kupigania haki, lakini upande wa pili tunakuwa na imani na tuna uhakika kwamba kwa upande wa Chama cha Mapinduzi hawana la kufanya, wanachokifanya hichi hakiwezi kikawasaidia. 2025 ACT Wazalendo itakwenda kushinda tena, itashinda kwa ushindi mkubwa sana.
Shukrani sana Mheshimiwa Omar Ali Shehe ukiwa huko kisiwani Pemba. Tunashukuru sana kwa muda wako, na hapa Swahili Voice hatuna la ziada ila kukwambia shukran sana na karibu tena katika vipindi vingine ambavyo tutahitaji mchango wako.
Asante sana, nashukuru sana.
Haya.
Kutoka London, hii ni Swahili Voice Exclusive.